Habari yako kiongozi?
Hello. Nzuri, jambo jambo.
Jambo, habari za majukumu huko ulipo Arizona?
Nzuri ndugu Hamisi, habari za huko?
Upo Arizona au nimekosea kaka?
Nasema niko Arizona, Tucson hapa ya.
Oh, wewe na mwenyekiti wako ndugu Abedi mko Arizona.
Ndio, ndio,
Oh, asante sana. Bwana, mimi jina langu ni Hamisi Hassani kutokea katika TV Amisi Hassani TV. Napatikana hapa Des Moines, Iowa.
ndio, ndio.
Ya, nilipata namba zako na nikafuatilia kuhusiana na vijana wa hapa Marekani, Lomu la Lubaka. Wewe ni kama mshauri au katibu kama sijakosea.
Ndio. Katibu, ndio.
Ndiyo. Ya, asante sana. Nina maswali kadhaa ambayo ningependa kukuuliza na ufafanuzi wa baadhi ya mambo kuhusiana na uongozi wenu tokea mwaka 2021 mpaka sasa hivi. Kwanza ningejua regime yenu au muhula wenu utaisha wakati gani? Lini ndo siku yenu ya mwisho wa kufanya kazi kuwatumikia ML Lubaka lwa Babembe no Marekani?
Okay, hapa Marekani ni kusema tayari tuko kwenye mchakato wa uchaguzi.
Ndio.
Inamaanisha tayari sehemu ya vijana iko na mamlaka hayo sasa hivi kututangazia ni lini tutafanya uchaguzi na ni wapi tutaufanyia. Na mpaka sasa hivi tunaendelea kusubiri, na sisi kama nyinyi wanavyosubiria hayo matangazo ili tujue ni lini itakuwa ukomo wa uongozi wetu.
Ndio.
Ni hivyo ndio ndugu yangu.
Ndio. Asante sana. Swali lingine ambao wengi wanajiuliza kuhusiana na uongozi wenu, je, katika uongozi wenu mnasapotiwa na viongozi wakuu kwa maana ya wale viongozi wakuu wa Babondo hapa Marekani, viongozi wakuu mnasapotiwa kwa asilimia ngapi?
Unamaanisha Emose mbo?
Emausi ya MBB Mbondo Marekani.
Ndio, ni kusema kuna naweza sema sapoti ambayo tunapata ni ya ushauri pale tunapohitaji ushauri kadhaa, kama tukitaka kujua the state,
Bluetooth pairing.
tukitaka kuongea naye kwa ajili ya the state wetu ambao ni wa vijana mwa hiyo state au mwa hiyo city. Huo ndo ushirikiano ambao tuko nao sana.
Okay, na hivi nani ndo mnamwangalia kama kiongozi wenu wa M ya Mbembe Mbondo Marekani? Nani ndo mnamwangalia? Kwa sababu inavyosemekana kuna uongozi mbili. So nyie kama nyie vijana na kamati kuu ya Lubaka lwa hapa Marekani, mupo upande gani? Maana nasikia kuna vipande viwili. Je, kuna vipande viwili au kuna upande mmoja? Nifafanulie zaidi hapo ndugu yangu.
Kuhusu Emus kiukweli kabisa sina mengi ya kuzungumzia kuhusu Emus. Ni kusema sisi tuna yeyote yule ambaye tunajisikia kupigia simu tumuulizie jambo fulani, tunapigia simu kumuulizia kuhusu hilo, na hatupigii sana viongozi, tunapigia madestate ambayo tunawafahamu wako state fulani. Nikisema madestate inamaanisha madestate wa Babondo wale wa wakubwa, ambao tukiwa na haja ya destate kwa vijana na tumpate kwa ile estate fulani, tunapigia destate wake wa wakubwa wa Babondo ndo anatuelekeza. Lakini kusema ambao tunatumika na nani au kwa wale wenye viti wawili sijui, hiyo sana hatuingilii sana hilo swala, sababu hatutaki lituletee mtafaruku hata kwenye vijana. Kwa hiyo tunajitahidi sana kujiepusha na mambo ya EMUS ya aina.
Asante sana ndugu Ramsey, katibu wa MM Lubaka hapa Marekani. Sasa kwenye hivyo inavyosemekana kuna vimundo viwili, nyie mnatambua uongozi upi ambao huwa mnasikiliza sana ushauri kutoka kwake?
Kusema ushauri ni tunapata ushauri kutoka kwa viongozi wote, maana tuko kwenye grupu zote za vijana za hawa Wabondo, vijana wapo kwenye grupu zote. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anakuja na ushauri wake mzuri tunachukulia huko kwenye hiyo mitandao ya kijamii ambayo tuna share wote.
Ni hivyo ndugu yangu.
Msimamo wa vijana wa ML Lubaka upoje kuhusiana na swala la kuwa na Emmaus mbili? Msimamo wenu upoje mpaka sasa hivi? Ili swala mmelifumbia macho kwa kiasi gani?
Hilo swala ndugu yangu, kusema kweli ni kama chawa kwenye nguo zetu sisi wote, nikimaanisha linatusumbua kwanza sisi wote vijana pamoja na wao vile wazee hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuangalia ni namna gani tunavyoweza kusaidia ili kuendelee kuwe na umoja ambao ulikutaniwa mbele kabla ya hawa ambao wako sasa hivi kuingia madarakani. Tulikutaniwa tuko na Mbondo Emuchunge, na ndio maana iliitwa Emo ya Mbembe Mbondo. So kwa sasa hivi kuna hii mitafarukano, lakini vijana tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kushawishiana ili tuendelee kuwa pamoja, na tujitahidi sana kadri ya uwezo wetu kuweka na kurudisha ile Emo ya Mbembe Mbondo kuwe moja tu kama ilivyokuwa mbele. Na kwa kufanya hivyo tunajitahidi sana kujihusisha na hizo group kama nilivyokuambia, hiyo mitandao ya kijamii. Tunajitahidi kuonyesha, kutuma mesaji zetu kama vijana, kuonyesha kama tunapenda Mbondo irudi kuwa moja. Hiyo ndo kubwa sana ambayo tunafanya kama vijana.
Asante sana ndugu yangu Ramsey. Swali lingine ni kwamba kamati yenu ya ML Lubaka hapa Marekani mnasapotiwa na vijana wenzenu kwa asilimia ngapi kutoka madetesi yetu? Je, nyie ndo wakuu viongozi ambao mnatambulika duniani nzima kama hawa, hii ndo kamati ya vijana wa Kibembe hapa Marekani? Labda kuna wapinzani wengine? Mshawahi kupata upingamizi wowote wa vijana, kundi lingine ambalo linajihusisha na masuala ya jamii kwa upande wa vijana?
Kupata upingamizi hapana, japo ni jambo ambalo hatuwezi kuliepuka. Tuko kwenye nchi za demokrasia, kwa hiyo tunaheshimu sana maoni na maamuzi ya kila kijana. Sema kupata upingamizi au challenge zozote zile hapana, na hivyo nasema sababu tunafanya vikao na nchi zote. Nchi zote nikimaanisha tunafanya vikao na wasimamizi wa vijana kutoka Canada, Australia, Ulaya, bara la Ulaya na Afrika. Kwa hiyo hii kamati ambayo unaiongelea, unaongea nayo sasa hivi ndio inajulikana ulimwengu mzima. Kwa hiyo huko naongea na viongozi sahihi, na kuna viongozi wengine ambao walishawahi kujitokeza kusema wao ndio viongozi wa vijana, au na wao wana kundi ambalo ni kundi la vijana kama ambalo tuko nalo, na kutaka kupindua au kujitokeza kama wao ndo viongozi. Hamna. Mpaka sasa hivi tunaendelea kushukuru kwa kuwa vijana wote wameheshimu sheria, wanaheshimu uongozi uliopo na wanaendelea kufuatilia yale ambayo yanatolewa na viongozi wakuu. Mpaka sasa hivi ndio wanajua Abedi Mbembela au Marekani ndo kiongozi mkuu wa vijana Marekani, makamu wake ni Tajan Abil Pakaju, na wengine wanafuatia, sekretere wapo, washauri wapo, wachunga hazina wapo, na pia hivyo hivyo wana miradi, wana maendeleo wote wapo. Kama ilivyo ukiingia kwenye group letu utapita unaona wote ambao wanashiriki kwenye uongozi wa Mheshimiwa Abedi Mbembela.
Asante sana, umegusia swala la maendeleo hapo na miradi. Huu ndo muhula wenu wa mwisho kama kamati kuu ya vijana wa Kibondo hapa Marekani, si ndio?
Ukisema hivyo huwezi kukosea, japo kuna uwezekano wa kurenew, sababu ni manda mbili, moja ambayo ingine iko renewable. Tunaweza kurenew contract yetu na vijana wakitupa hiyo nafasi ili kuendeleza yaliyo mezani kwa sasa. Ila ndio tunao.
Kwa sasa hivi mnaelekea miaka 3 kwenye regime yenu. Ningeomba kama utojali unitajie miradi ambayo tayari mmeshaikamilisha na ipo kwenye progress sasa hivi.
Kwa sasa ni kusema kuna yale miradi, ile miradi ambayo ilikuwa ni ya short term goal, Miradi ya short term goal ikimaanisha ni miradi ya kufanya ya kukusanya pesa mara moja na zinatumika kazi na inaishia pale, ambayo haibaki kwa macho ya wanadamu.
Okay.
Miradi kama mfano kusaidia watu ambao walipata maafa kule nyumbani za kuuliwa na familia zao. Kuna tataja mfano mmoja, kuna maafa ilitokea kule Mienge. Vijana walikusanya pesa, walifanya harambee, wakakusanya pesa za kutuma kule kusaidia watu ambao wamepatwa na hayo matatizo na mengineyo. Na mradi ambao uko mezani sasa hivi, na hiyo ni miradi ambayo naongelea kwa regime ambayo tuko nayo.
Ndio.
Sasa hivi mradi mkuu ambao tunausimamia na tunaendelea kupigania ni mradi wa ushonaji ambao unapatikana pale Baraka. Vijana au viongozi wa vijana walikaa chini wakaona ni muhimu waje na mradi huo. Wakajitahidi kuchangiza pesa zikapatikana, sio chini ya dola 3,000 kama sitakosea, kwa namba za hapo. Tukajikusanya tukanunua mashine pale nyumbani, mashine za kushona. Tulifanikisha kununua mashine 13 ambazo muko 10 za kawaida, muko mashine za zigzag, muko mashine za kutia mabuto, na muko mashine zingine za surfilage.
Ndio. Ndio.
Hizo ni mashine 13 ambazo zinapatikana pale nyumbani kwetu Baraka, zinafanya kazi mpaka sasa hivi. Na tayari kuna baadhi ya viongozi kutoka Marekani washawahi kufika pale na wakashuhudia hilo, wakapiga picha na hivyo hivyo, wakashonesha nguo zao pale kwa kuwa na uhakika zaidi wa namna gani kazi inafanyika pale. Kwa hiyo huo ni mradi ambao tunafanya sasa hivi, na kuna baadhi ya miradi mingine ambayo bado iko chini ya carpet, haijakuwa na ruksa zaidi sana ya kuiongelea sababu bado haijakuwa hewani. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo moja ni mradi ambao uko hapa, mradi ambao uko hapa kwetu,
Ndio, ndio. Hapa Marekani.
mradi ambao hapa Marekani. Ni mradi ambao utaweza kusababisha na kusaidia vijana wengi hapa kupata ajira mbalimbali. Hiyo ni mipango ya muda mrefu ambayo tuko nayo hapa. Mpango mwingine ambao uko pale nyumbani ni kusema ni namna ya kutokomeza njaa, mradi wa kutokomeza njaa pale kwetu Fizi, tarafa la Fizi. Na hiyo ni miradi ambayo ni ya long term goal ambayo tunafikiria tutaianza kwenye awamu ya pili, ili ni project ambazo ziko mezani kabisa, ambazo sio hiyo tu, ni nyingi kama nilivyosema, zingine ziko bado chini ya carpet, hazijakuanza kuweka wazi, ila kiongozi mkuu wakati atahutubia atajitahidi atatoa hizo zote ambazo niliacha huko nyuma.
Asante sana ndugu Ramsey. Kwenye sera zenu za huu muhula wenu mlisema mtafanya miradi, na mradi ambao umeshakamilika ni mradi umoja tu wa atelier pale Baraka Fizi. Na unasema eti zingine miradi ziko chini ya carpet na muhula wenu unaenda kuisha sasa hivi. Je, msipopata tena uwazifa wa kuendelea kuwatumikia vijana, hiyo miradi itaendelezwa na nani? Na kuna nini ndani ya miaka 3 mfanye mradi mmoja kwenye miradi yenu yote ambayo mlipangilia na labda mlisema kwenye sera zenu?
Swali nzuri sana ndugu mtangazaji, swali nzuri sana, nafurahi sana umeuliza hivyo. Ni kusema wakati tuliingia kwenye madaraka, ukikumbuka ndo wakati wa fujo iliingia kati ya regime ya ndugu yetu Mkwala Sifalalia, na wakaingiza hizo vurugu zikaingia, na kama nilivyosema ni chawa kwenye nguo zetu zilituingilia na mpaka na sisi vijana pia hivyo hivyo tulianza kukosa nguvu.
Okay.
Vijana walianza kuuliza maswali kama hayo, kusema mko upande gani, sisi hivi, kiongozi wetu anasema tusikubaliane na nyinyi, kiongozi wetu hivi, kwa kuwa aongei na kiongozi wa sehemu fulani inamaanisha nyinyi hivyo mko upande ya hivyo, inamaanisha huo mtafaruku uliingilia kati uongozi wa ndugu Abedi Mezani. So hiyo ilileta mtafaruku, ilikosesha sana muda, kutukosesha Muda wa kutosha kufanya vile ambavyo tulikuwa tunapangilia. Na pia wakati tulikuwa kufikia hapa katikati, vijana wengi wakati tulikuwa tukichangiza pesa za kufanya hiyo miradi ambayo tulikuwa tunapangilia tufanye, ndio hapo sasa kuja kugawanyiko mkubwa sana pia. Ndugu Andre Mchinda naye akaingia, hivyo vikakuwa hivyo hivyo tu. Kusema kweli tumefanya kazi kwenye hali ngumu sana. Tumefanya kazi mpaka kuendelea kuweka vijana pamoja mpaka sasa hivi bado tunaita vijana wote wako pamoja, bado wako kwenye group moja la vijana. Ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika ya kushauri na ya kuingilia watu inbox, kuwatuliza mioyo, sababu wengi sana walikuwa wanabebwa na badesteti bao, yani ule desteti wao akikuwa mlengo fulani hataki hata wale vijana wetu ambao wako kwenye ile state washirikiane na wengine vizuri. Namaanisha kunakuwa kama vile ugomvi wa state fulani, hataki ile state wa state fulani washirikiane, vitu kama hivyo. Ndugu yangu, imesumbua sana uongozi wetu, vimetuyumbisha sana, na mpaka kufikia hata huu mradi kuusimamisha, ndugu yangu, ilikuwa ni vigumu sana.
Ndio, ndio.
Nakwambia hii ni ukweli, ilikuwa ni vigumu sana mpaka kufikia hapa kwa tulifikia, lakini kwa kuwa vijana hawajakuwa na naweza sema hawajakuwa na kupumbazwa, kufikia kupumbazwa kiasi kikubwa cha kutoshirikiana na viongozi wao, ndio maana tumefikia hadi kusimamisha huu mradi ambao tumesimamisha leo, na hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa hii kidogo ambayo tumeifanya, na nafikiri hii matatizo ikiendelea hivi, matatizo itaendelea kuwa, hali itaendelea kuwa mbaya zaidi. Na kitu kingine ni kusema wakati kundi liliundwa 2012, ndo kundi la vijana liliundwa pamoja na EMUS.
Ndio, ndio.
Wakati ndugu historia kidogo, ndugu Macho Kabwali na wengine wahariri wa waundaji wa hii kundi la UBYF ndo ilikuwa ikiitwa AMI ndo inaitwa mpaka sasa hivi. Inamaanisha ni msingi wa vijana wa Babondo hapa USA. So wakati hiyo group iliundwa, waliweka tu viongozi ambao wanaongoza maseti na masiti na pamoja na wastaff, ndo wao tu huwa wako kwenye hiyo group.
Ndio, ndio.
Unanielewa? Inamaanisha hiyo ni group ya viongozi. Hiyo group ya viongozi iliendelea hivyo mpaka leo. Sasa hiyo group ya viongozi ilikuja kukaa chini ikaona hapana, kuko namna ujumbe au habari zetu au hata hizi project ambazo nataja hapa, kuna namna hazifiki vizuri kwenye huko chini kwa mastate au masiti, hizo habari hazifiki vizuri. Sababu sijashangaa kuna wengine wanasema hawamjui kiongozi wa vijana. So hiyo ilitugharimu sana, ilitufanya sisi tuangalie namna gani tunaweza kuwa tunapeleka habari zetu na zikuwa na wafikia huko masteti zenu na masiti moja kwa moja. Tukaja na maoni ya kusema tufanye kundi moja ambalo litabeba vijana wote Marekani mzima, alafu kuwe na kundi hilo ambalo tuko nalo la viongozi, alafu kuwe na hii kundi ambayo itabeba vijana wote, na ndio kundi ambalo sasa hivi tunaendelea kuipiganisha, tunaendelea kuifanyia promotion ili vijana wote Marekani wajiunge kwa hiyo kundi, ili wawe napata taarifa au ujumbe za viongozi wao moja kwa moja. Kwa hiyo ndo kundi lipo sasa hivi tayari, kuna watu wameshaingia, na tunaomba tafadhali sana yeyote ambaye anajua ni kijana anaishi hapa Marekani. Kijana sio mwanaume tu ndugu yangu, ndio hilo anaita kwa Kibembe anaita Lubaka. Lubaka no mwana wa Mbondo ile ya Marekani.
Ya.
Inamaanisha wanawake na wanaume
Lubaka kuna vijana, kuna wasichana na wavulana, wote ni vijana.
wote ni Lubaka. Kwa hiyo kwenye hiyo kundi jitahidi sana kadri ya uwezo wako uingie, ili ujue viongozi wako ambao ni viongozi wa vijana hapa Marekani, ujue nani wa state yako, state yako kiongozi wako wa state ni nani. Sababu kuna wengine mpaka leo ukiwauliza, kuna wengine hawajui state yao kiongozi wao ni nani. Kwa hiyo ili ujue kiongozi wako mstate ni nani, wa state ni nani, sekretari wake ni nani, ili ufahamu hivyo vyote, tafadhali ingia kwenye group ya vijana ili upate maelezo hayo yote na ukuwe unajua unaishi Unajua kuna kiongozi ambaye anasimamia vijana Marekani mzima.
Kwa hiyo unamaanisha mtu akiingia kwenye hilo group lenu atajua the state wa vijana, atamjua hapo hapo, akiulizwa swali atajibiwa.
Ndugu yangu, ndio akiingia kwenye hilo group atauliza the state, mimi sijui the state wangu ni nani. Tutaangalia kwenye faili zetu the state wa hiyo city ni nani. Ukituambia huko state fulani, city fulani, tutakuangalizia tujue the city ni nani mwenye city, na ukikuwa na swali zingine zote zile tutakuwa tunajibu kulingana na ile tunayoijua pamoja na the state wako, tutakuwa tukimuulizia, sababu yeye ndo hilo ndo ilikuwa kazi moja tu ambayo tulimpa kazi ya
Basi nichukue fursa hii kuuliza nani ndo the state wangu hapa Iowa wa vijana?
Iowa. The state wako ni Raymond,
Raymond Dede, yani ni the city tena ni the state
yeye ndo anasimamia state ya
Iowa.
yeye sisi wa Iowa wanaliwa Des Moines.
Ni mwenyekiti wa Des Moines, the state sasa.
State mwenyekiti wa Des Moines. State hamna the state Iowa, hamjawahi kuchagua.
Oh. Sasa ndugu Ramsey, tusalie hapo kwenye mradi wenu.
Kwa hiyo ni
Ulisema mliwekeza takriban hela za Kimarekani dola 3,000 kama sijakosea, na mkanunua mashine zaidi ya 13. Napenda kufahamu je, ile sehemu ambayo zile mashine zipo ni sehemu yenu, ni building yenu mmeijenga au mmekodi?
Swali nzuri tena ndugu mtangazaji, ile sehemu ni sehemu ambayo tumeirent, tuna rent ile sehemu, tunailipia kwa mwezi.
Okay. Ambapo mnalipia ngapi kwa mwezi?
Tumelipia kwa awamu mbili sasa hivi.
Mhm.
Tumelipia kwa awamu ya kwanza miezi 6, awamu ya pili miezi 6. Hiyo ni comptable anaweza kujibu hilo swali mara moja. Lakini ni kusema ile nyumba, ile jengo lote ambalo liko pale na umeme kila kitu tayari tushatia umeme mule. Kama ulivyoona, ili unaweza uende pale ukachungulie. Kama hujafanya hivyo, na uhakika tayari kuna umeme na tulipia rent ya miezi 6 6, na hivyo ina vyumba vingi sana ambavyo tunafikiria kufanya vitu vikubwa sana sehemu ile. Ile sehemu, ndugu mtangazaji, ni kusema lengo la kufanya ile atelier ni kutia moderne, ni kusema tunahitaji kusaidia wananchi wa pale ambao wanahangaika na makazi.
Ndio.
Kwetu hakuna sana kama unavyojua, na tunajitahidi sana kufanya kutengeneza ajira za vijana wenzetu pale pale nyumbani. Sasa pale ni sehemu ambayo kuna sehemu ambayo itakuwa ya mafunzo, watu wanakuja, ni kama Redezo. Kama uliwahi kuishi Nyarugusu, kuna program inaitwa Redezo, ndio ile tunataka kuhamishia pale, ndugu yangu.
Mhm. Ya, naipata pale.
Hiyo vision tuko nayo ya kusema ili ikuwe sehemu ya mafunzo, watu wote ambao wanahitaji kwenda kujifunza kushona wanaenda pale wanafunzwa. Kutakuwa ni mwalimu kuko Metro Atelier ambaye yuko pale kufundisha watu kushona, na wakijua wanaenda, wengine wanakuja hivyo hivyo mbo. Na pia kutakuwa na sales, kutakuwa sehemu ya kusema hizi mashine zitakuwa ni kwa ajili ya kuingiza pesa, namaanisha vitu yes.
Mhm.
Kuna masiku ambazo zitakuwa za kufundisha na siku za kufanya kazi.
Ndio.
Hiyo siku za kufanya kazi kwa na nguo zako, kuna watu wanahitaji manguo za kushonesha nini wakati wa masherehe wanakuja, kazi zao zinafanywa, na siku ya kujifunza kushona inakuwa ni siku nyingine tofauti. Ndiyo ndugu yangu.
Ndio, ndugu Ramsey, mradi wenu sasa hivi una muda gani? Ndo miezi 6 au ndo mwaka tokea muanzie?
Kwa sasa naweza sema ni takriban miezi 4 au miezi inaenda miezi 4 au miezi 6 au miezi
Ambao unasema Lubaka imewekeza dola 3,000
Lubaka imewekeza takriban, nimesema hii kuhusu numbers, accountant anaweza kuwa mtu sahihi sana, lakini ni kama hivyo yes, na kusema takriban sababu pesa ambazo bado zinaendelea na tunaendelea kuomba viongozi waendelee kuchanga pesa, Maboresho ya ile eneo ya jumba, ile jumba fanyia maboresho ili kuchora, kuchoresha, kuweka hata rangi nini, hivi vyote bado viko kwenye agenda ya kusema tunahitaji maboresho ya ile sehemu.
takriban.
Kwa hiyo ni kusema tunaendelea kuomba pesa, tunaendelea kuomba michango ya yeyote yule ambaye anaweza au anajisikia anaguswa na huu ni mradi, ili tuendelee kuangalia ni namna gani tutaendelea kuboresha ile sehemu na kufikia hadi kuwekeza, sababu ukiona ile sehemu ni kubwa sana, alafu tunahitaji kutia hata kijiduka fulani ambacho tutakuwa tunaingiza, tunarangua manguo, wanashonesha, wanashona, wanazitia kule kwenye duka, na zikishafika kule mtu akifika pale, mteja anavutiwa na kitu pale na nguo tayari ananunua ile ambayo tayari imeshonwa. Unaona, hiyo yote ni mawazo ambayo tuko nayo. Hiyo ndio mtazamo.
Ya, hongereni sana kiukweli, na mtu wangu pale alifika akaona kuna wadada wanafanya fanya kazi na video zingine ambazo nimeziweka kwenye mtandao wangu wa YouTube. Kiukweli ni hatua ingawa labda watu hawajaiona vizuri kwa sababu kuna wadada pale wameshaajiriwa na hawafanyi kazi kwa bure, wanalipwa. So kiukweli ni hatua nzuri sana ingawa bado sio kubwa kulingana na ukubwa wa kabila la Mbembe Mbondo na Lubaka. Kiukweli kwa upande wangu mimi nikiwa kama mtangazaji na mchambuzi wa masuala ya kijamii, ile ni aibu sana kwa tukisema tulinganishe ukubwa wa kabila la Mbembe na vijana tulivyokuwa na nguvu hapa Marekani. Ule ni mradi mdogo sana, dola 3,000, tuko wengi sana huku, sijui chanzo ni nini ambacho kinatuma tusipige hatua kiasi hicho. Na nisema hongereni sana kwenye hilo swala la mwisho ambao naweza nikaenda nikukuulizia ni swala la revenue, yani faida. Faida ikipatikana huwa inaenda wapi ya miradi yenu?
Mpaka sasa tuseme kukipatikana faida, one second. Nataka kujibu swali lako kama ifuatavyo.
Ndio kaka.
Ili hapo mbele nikuambia kuhusu matatizo au changamoto ambazo tumepata kwa uongozi kwamba tuko na kufikia hii kidogo ambayo tumeifanya sasa hivi imefika kwa mbile sana, inamaanisha kwa ugumu mwingi sana.
Ndio. Ndio.
Utoaji wa pesa ulikuwa ni ugumu, vijana walikuwa watoi pesa. Inamaanisha tulikuwa tupati kabisa support kutoka kwa watu ambao tulitegemea watoe support hiyo, lakini mpaka hapo ambako tumefikia, ndugu yangu, ni shukrani.
Ndio.
Toa ni shukrani, ni kikubwa, lakini ni kusema tuendelee kujitoa viongozi wetu wa masteti na masiti kusema waendelee kujitoa, kutumikia, kujitoa kwa ajili ya vijana wenzao na kufanya mradi mkubwa ambao tunategemea. Tuko na vision kubwa sana ya pale na kufanya ule mradi uwe mradi mkubwa sana barani pale kwenye tarafa la Fizi pale Baraka. Ndo ni hivyo kusema ugumu wa pesa kutoka ulikuwa ni mgumu sana, tulipata changamoto nyingi sana, kwa zaidi sana ni hapa kwenye regime hizi za ndugu zetu ambao walikuwa wa Emos kuingia hizi tafaruku malumbano iliturudisha nyuma sana.
Ndio. Ya, asante sana ndugu kwa muda wako. Labda naweza nikakuuliza tu swali la mwisho ambalo kwangu naweza nikasema ni swali la uzushi. Kati ya Andre Mshinda na nani? Nikumbushe. Andre Mchinda na Mkwala, nani unamkubali zaidi kati yao viongozi wenu?
Wote ni viongozi wetu ndugu yangu, wote ni viongozi
Na umekubali mkuwe na viongozi wawili.
walichaguliwa. Kila mtu ana namna yake ya kuchaguliwa, siwezi sema nani
Wote walichaguliwa na wote wanaongoza Emmaus sasa hivi. Emo ni umoja na wote wanaongoza, okay? Ndio napenda kumaanisha.
huko sahihi na hilo swali, nafikiri wao ndo wakijibu sana hilo, kwa nini ni emo lakini hivi sasa hivi ni viwili? Hiyo ni swali ya wao kujibu mara moja, lakini ni hivyo ndugu yangu.
Oh, okay. Labda kuna yule ambaye kufahamu, ningependa ujitambulishe kwa mara ya mwisho, wewe ni nani na unatokea wapi, na wewe ni nani kwa maana ya Nafasi yako kwenye ML Lubaka.
Kwa majina naitwa Tegemea Ramsey Bayoma. Mimi ni katibu wa umoja wa
Ndio.
na ya state ya Arizona, city ya Tucson.
Nikushukuru sana kwa muda wako, pia nitapenda ushirikiano wapo endapo nitakuhitaji kwa mara nyingine tena ndugu yangu.
Hiyo ndio tuko pamoja.
Labda neno la mwisho kwa Lubaka, unaweza kuambia Lubaka nini wa Marekani na dunia nzima kwa ujumla?
Vijana tuwe pamoja, tupendane, tuheshimiane na pia tuwe tuna sapotiana. Hicho ndo cha muhimu zaidi, tuwe na sapotiana na tuwe waerevu na wabunifu zaidi kwenye hizi nchi za diaspora ambazo tuko ndani.
Nikushukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Na pia
Ndio. La kumalizia.
kuna kundi la vijana ambalo limeundwa mahususi kwa ajili yenu.
Okay.
Tafadhali na waombeni wa diaspora ambao wako Marekani, mjiunge ili muwe mnajua mengi zaidi, nini kinaendelea, nini mnahitajika kufanya kwa muda gani, ili kusapotiana. Kuna watu ambao huko huko viongozi wengi hawavijui, lakini wakishavileta kwenye